بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وتركنا في المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. يقول الله جل وعلا في محكم كتابه العزيز المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Wapenzi katika imani, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wa umma mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza napenda kuihusia nafsi yangu, pili kuhusia nafsi za waumini wenzangu juu ya swala zima la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika wamefaulu mbele ya Allah wale ambao wana sifa ya kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, hutuba yangu ya leo insha Allahu ta'ala nimependa kuzungumzia kaifa nastakbilu Ramadhana, vipi tunaweza kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kila mmoja anafahamu ya kwamba tupo ndani ya mwezi wa Shaaban na tayari mwezi huu tumeugawanya nusu, siku zilizobaki ni chache. Sasa huwa inapokaribia mwezi mtukufu wa Ramadhan, kila mmoja ana dizaini yake, kila mmoja yuko na kaifia yake ya kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kuna wale ambao huandaa vyakula mbalimbali wakiwa wanasherehekea kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hadha khata, haya ni makosa ambayo kwamba wanayoyafanya. Kwa sababu gani? Mtume sallallahu alayhi wasallam pamoja na masahaba ridwanullahi alayhim hawajawahi kulifanya jambo hili, kuweka vyakula mbalimbali, kuweka sherehe mbalimbali, kwa sababu wanaupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini kuna wale wengine ambao wanajiandaa na michezo mbalimbali. Mfano, kuna watu ambao wanaandaa ligi. Ligi hii wanaiita Ramadhani Cup. Lengo lao ni nini? Mwezi wa Ramadhani unapokuwa umeingia, ligi ile iweze kuanza, wajishughulishe kupitia hiyo ligi wakiwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hadha khata, haya ni makosa, sio lengo la Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kulifanya jambo kama hili. Kwa sababu gani? Mtume hakulifanya wala masahaba hawakufanya mambo kama haya. Lakini vile vile kuna wengine ambao kwamba Wanatumia hizi siku za mwisho katika mwezi huu wa Shaaban, wanakwenda kuspend, wanakwenda kufanya maasi yao, wakiwa wanatarajia ndani ya Ramadhani wakiweza kuingia hawawezi kuyafanya haya maasi. Sasa wacha tuyamalize maasi yetu kwa sasa. Ndio watu wanafanya anasa nyingi mbalimbali, wanazini na watoto wa watu, wanakwenda club, wanakwenda sehemu za anasa, eti wanaupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ukishaingia wawe wamekamilisha mambo yao, sasa iwe ni wakati wa ibada, kama kwamba Mwenyezi Mungu hapatikani kwenye hiyo miezi mingine, anapatikana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani peke yake. Hadha khata, haya ni makosa. Na ndiyo maana utaona leo baadhi ya watu wanaishi na watoto wa watu wa kike hali ya kuwa hawajawahi kuwaoa, wanaishi nao kinyumba, lakini inapokuwa muandamo wa mwezi umeandama wa Ramadhan, tayari wanatengana na wale wanawake, wakiwaambia kwa sasa ni wakati wa ibada, kwa hiyo nyinyi sasa mnakwenda kwenye majumba ya wazazi wenu. Ndugu zangu katika imani, hivi ndivyo ilivyokuwa kweli masahaba ridwanullahi alayhi pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yastakbiluna Ramadhan, wakiwa wanaupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan? Hapana. Sasa leo nahitaji tuangalie baadhi ya mambo ambayo yatatupa mwongozo juu ya kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, taamalu wa tadhakkaru, hebu zingatieni na mukumbuke. Fakam min akhin wa qaribin, ni ndugu wangapi tuliokuwa nao na ni watu wa karibu wangapi ambao tulikuwa nao. Kana maana fi Ramadhan almadhi, ambao tulikuwa nao katika Ramadhani iliyopita. Yasumu wa yaqumu, watu hao tulikuwa nao, tunafunga nao pamoja, tunasimama nao qiyamu layl, tunasimama nao katika upande wa ibada. Walakinahu alana habisu turabe, lakini kwa sasa watu hao wako katika tumbo la ardhi, wapo katika kaburi, wamehifadhiwa. Kad faraka alahla wal ashaba, watu hao wameweza kuwaacha wake zao pamoja na familia zao pamoja na marafiki zao. Faman yadri, basi ni nani mwenye kujua, hal nahnu nablughu ramadhana, je, na sisi tutafika katika huu mwezi wa Ramadhan? Am nuwaddi'u dunya kama wadaaha ghairuna, au tutaweza kuiaga dunia kama mfano walivyoaga wale wenzetu ambao pia walikuwa wanatarajia waupate mwezi mtukufu wa Ramadhan, lakini tuliweza kuwastiri wakati huo. Ikhwata iman, ndugu zangu katika iman, innahu yanbaghi lana, hakika inatupasa sisi Waislamu, an nastakbila Ramadhana, tuupokee mwezi mtukufu wa Ramadhan, biumurin qad jaa biha dinuna wa amila biha salafuna alayhim rahmatullah. Tunatakiwa tuupokee mwezi mtukufu wa Ramadhan kwa mambo ambayo kwamba yamekuja yanaambatana na dini yetu ya Uislamu na mambo ambayo waliyafanya watu wema waliotutangulia. Famin dhalik, miongoni mwa mambo hayo, awala, jambo la kwanza, addu'a. Mimi na wewe tunatakiwa tuombe dua. Dua gani? Bi an yuballighaka Allahu shahra Ramadhana, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kukufikisha katika mwezi wa Ramadhani ukiwa na afya njema, ikiwa una nguvu, ikiwa uko salama kwa ajili ya kuitekeleza ibada hii ya Ramadhani. Wakana salafu salih, na walikuwa watu wema, yaduuna Allaha, wakimuomba Allah jalla fi ula, an yuballighahum Ramadhana, ili aweze kuwafikisha ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Thumma yad'unahu, kisha wanamuomba Allah an yataqabbalahu minhum, Akubali dua yao kutoka kwake Allah. Sasa mimi na wewe tusijione wajanja, tukajiona waerevu kwamba sisi tuna afya njema, kwamba sisi tuko salama, basi tutafika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwamba wale ambao wako mahospitalini kwa sasa wanavuta hewa kupitia vifaa, wanakwenda haja ndogo na kubwa kutumia pipe, wanakwenda katika masala mengine ya kwao kwa njia ambayo kwamba sio ya kawaida aliyoumbiwa na Allah, tukawaona wale ni wajinga, eti sisi ni waerevu. Hapana, wale walikuwa na afya kama sisi, lakini Allah jalla fi ula, hii ni mitihani yake yoyote chini ya jua hili, juu ya ardhi hii. Allah akitaka kumpa mtihani anampa mtihani. Kwa hiyo mimi na wewe tumuombe Allah atufikishe mwezi mtukufu wa Ramadhan tukiwa ni wenye afya njema. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume rehma na amani zimshukie yeye, inna duaa huwa al-ibada, hakika ya dua ni ibada. Thumma qaraa, kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasoma aya ya Mwenyezi Mungu, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum, na amesema Mola wenu mlezi niombeni nami nitawajibu. Kwa hiyo mimi na wewe tutumie fursa hii kumuomba Allah jalla fi ula atufikishe katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Imamu Tirmidhi kwa nambari 2969. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi Ibn Majah kwa nambari 3101. Hilo lilikuwa ni jambo la kwanza. Jambo la pili, faalaina an nastakbilahu bilazmi ala tarki alathami wassayiat. Mimi na wewe katika malengo ya kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan tunatakiwa tuyaache yale madhambi na tuyaache yale makosa, wa taubati sadiqa, na tuwe na tauba ambayo kwamba ni ya kweli, min jamii dhunub, kwa yale madhambi yote ambayo tumeyafanya. Hakuna mwanadamu ambaye yuko perfect, ambaye hafanyi makosa. Kullu bani adama khata, kila mmoja hapa ana makosa yake. Bali linsan ala nafsihi basira, mwanadamu yeye mwenyewe kwenye nafsi yake anajielewa ni makosa ya aina gani, madhambi ya aina gani ambayo aliweza kuyafanya kinyume na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa katika malengo ya kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani, tuweke azma, tuweke nia iliyokuwa safi juu ya kuyaacha na kutubia yale madhambi yote ambayo tuliyafanya katika miezi mingine, na tutubie toba ambayo kwamba ni ya kweli, waliiklai anha, na kujiondoa kwenye madhambi hayo, wala azmi ala adami alaudati ilaiha, na kila mmoja awe na lengo na nia ya kwamba baada ya kuyaacha na kuyatubia yale madhambi asijaribu kurudi tena kwenye yale madhambi aliyokuwa akiyafanya. Faramadhanu shahru tauba, Ramadhan ni mwezi wa kutubia. Faman lam yatub fihi, yule ambaye hatotubia ndani ya mwezi wa Ramadhan, famata yatub, lini ataweza kutubia? Ikiwa mwezi wa Ramadhani umeingia, hauna hata chembe ya imani, hauna chembe ya uchamungu ya kukusukuma wewe uyaache yale maovu na machafu yote, lini utaweza kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Wakati Ramadhan milango ya moto imefungwa, wakati Ramadhan shayatin wamewekwa kwenye vizuizi, hakuna ambaye wakukushawishi wewe kukutia katika sehemu ambazo ni za anasa isipokuwa wewe mwenyewe nafsi yako na wale mashaitani ambao ni wa kibinadamu. Kitu gani kitakudhibiti na kukuzuia wewe usirudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema kwenye kitabu chake, watubu ila Allahi jamia ayuha almu'minun, rudini kwa Allah mtubie wote waumini. Angalia, Mwenyezi Mungu hakusema watubie wenye dhambi, Hakusema ayuha almudhnibun, alisema ayuha almu'minun, kwamba ina maana hata kama wewe ni mu'min lazima utakwenda kuyafanya makosa, lazima utakwenda kuyafanya madhambi. Kwa hiyo mimi na wewe tunatakiwa turudi na kutubia kwa Allah jalla fi'ula, la'allakum tuflihun, lengo ili muweze kufaulu amama Allah, mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walidhalika, na kwa ajili hiyo, kana rasuluna sallallahu alayhi wasallam, alikuwa mtume wetu Muhammad, rehma na amani zimshukie yeye, yukthiru minal istighfar, akifanya wingi wa kuleta istighfar fi kulli ahwali, katika hali zake zote. Fakaifa bi Ramadhan, basi inakuwaje ndani ya mwezi wa Ramadhan? Ikiwa ni kinyume na miezi iliyokuwa bora, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa analeta istighfar, anarudi kwa Allah. Je, mtume anakuwaje unapoingia mwezi mtukufu wa Ramadhan? Na mtume unafanana naye wewe? Mtume sallallahu alayhi wasallam tayari alikwisha samehewa dhambi zilizopita na dhambi zinazokuja, lakini mtume huyu anakesha usiku, miguu inavimba, mpaka mke wake Aisha anamwambia, ya Rasulallah, mbona wajisumbua ili hali Mwenyezi Mungu kakusamehe dhambi zako zote? Mtume anamwambia nini? Afala akunu abdan shakura, basi nisiwe mja ambaye narudisha shukurani kwa Allah. Hebu iangalie shukurani yake, anasimama miguu inavimba usiku. Mimi na wewe je? Hata siku moja kinyume na mwezi wa Ramadhani uliwahi kulifanya hili jambo? Kiamu laili inapatikana ndani ya mwezi wa Ramadhani peke yake, watu walivyoiweka. Kwenye miezi mingine kwamba hakuna. Utawakuta watu tena, hasa linapofika lile kumi la mwisho lile, misikitini hawatoki shekhe. Allahu akbar, misikiti unasikia inaunguruma shekhe. Jamani, kiamu laili iko ndani ya Ramadhani peke yake. Na mtume alikuwa anafanya itikaf, anajifunga zile siku 10, hatoki msikitini. Mimi na wewe ni kuja na miji hotpot ya vyakula tu, kila siku tunasimama tunakwenda makazini, tunasimama tunakwenda makazini. Wewe unafikiri kumwacha mkeo nyumbani amelala ukaja msikitini kufanya ibada siku 10 ni mchezo? Watu waamke wapenzi katika imani. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abi Huraira radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, qala, amesema sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, siku moja nilimsikia mtume wa Allah rehma na amani zimshukie yeye, yakuli, akisema wallahi, na apa kwa Mwenyezi Mungu, inni la astaghfirullaha, hakika yangu mimi Muhammad mtume wenu huwa namuomba msamaha Allah jalla fi ula, wa atubu ilaihi, na natubia kwake Allah, fil yaumi, kwa siku, fil yaumi, kwa siku, akthara min 70 maratan, zaidi ya mara 70. Haya, jiulize, tangu ilipotoka Ramadhani ulipata angalau siku moja ukawa unaleta istighfar ukatubia kwa Allah jalla fi ula? Hebu jaribu kujiangalia wewe na Mtume sallallahu alayhi wasallam mko wapi na wapi? Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Imamu al-Bukhari kwa nambari 6307. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 7091. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Ikhwata al-iman, kulingana na wakati ningependa tuangalie jambo moja la mwisho katika Ijumaa yetu hii ya leo insha Allah. Wa mimma nasta'iddu bihi listikbali Ramadhan, na miongoni mwa yale mambo ambayo tunatakiwa tujiandae nayo Kwa ajili ya kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan, al-istidadu litaftiri saimina fil masajidi wal buyuti. Mimi na wewe tunatakiwa tujiandae kuwafuturisha wale waliofunga, ima kuwafuturisha kupitia misikiti au katika majumba yetu. Na unaposikia mtu kumfuturisha aliyefunga, sio lazima mtu apike mabiriani na mapilau ikawa unawaandalia watu wanakuja pale wanafuturu. Sio lazima iwe hivyo. Kila mmoja anatakiwa atoe kwa kadri ya uwezo aliopewa na Allah jalla fi ula. Una uwezo, njoo na tendo zako na maji yako. Yule ambaye anayesubiri wakati kuingia ili afungue, mkabidhi chupa yake ya maji na tende zake tatu. Wallahi, mtu yule anapokuwa anafungua kupitia vile vitu ambavyo ulimkabidhi, una ujira mkubwa amama Allahi jalla wa ala. Lakini watu haya mambo hataki kabisa, kila mmoja hataki hili jambo. Watu wamewaachia watu gani? Matajiri. Matajiri ndio wameachiwa kheri zote hizi, walete mavyakula watu wale basi. Na yeye yule ambaye ana uwezo wa kusimamia kichache hataki kutoa, yeye pia anaunga foleni, anakaa anasubiria apewe ale, wakati yeye ingepata ujira kama ule. Kwa nini? Fa inna hadha amalun salih, hii ni amali ambayo iliyokuwa njema. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, sikilize Mtume anasema nini? Amesema Mtume Muhammad, rehma na amani zimshukie yeye, man fattara saiman, mwenye kumfuturisha aliyefunga. Si mapilau Sheikh, ni yule ambaye atampa Muislamu kitu ambacho kitamfanya afanye nini? Afungue ale. Man fattara saiman, mwenye kumpa chakula, mwenye kumfuturisha yule aliyefunga, kana lahu mithlu ajrihi, atakuwa ana malipo mfano wa yule aliyemfuturisha. Allahu akbar! Angalia neema shekhe. Ghaira annahu la yankusu min ajri saimi shay'an, isipokuwa huyo aliyemlisha mwenzake yale malipo anayopewa na Allah hayapunguzi ujra wa malipo ya yule aliyemfuturisha. Kila mmoja ana thawabu na ujira wake kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Imamu Tirmidhi kwa nambari 807, Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 6415. Fataahab bitajhizi al-makani fi baitika au fi masjidika litaftiri saimi, jiandae utayarishe sehemu nyumbani kwako au hata msikitini kwa lengo la kuwafuturisha wale waliofunga. Leo imani hizi hakuna. Kila ambaye anayeswali hapa maghrib akitoka anashindwa kumshika mkono ndugu yake nani? Muislamu. Na maisha kwa sasa yalivyokuwa magumu, ndio mambo yameharibika kabisa. Kila mmoja akimaliza hata sunna hataki, unamkuta anakimbilia nje, anabeba viatu safari, na kule nyumbani ameandaa mlo mkubwa Sheikh. Hatimaye watu wanakula mpaka vyakula vinafanya nini? Vinabaki. Pengine alikuwa kuna nafasi za watu hawa wawili, ungekuwa umepata ujira, malipo makubwa amama Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo jiandae, utenge sehemu nyumbani kwako pamoja na msikitini kwa ajili ya kufuturisha waliofunga. Fa idkhaluka surura ala alfuqarai min al'amali almahbubati ila Allah, kuingiza kwako furaha kwa ndugu yako Muislamu ni miongoni mwa amali ambazo Allah anazipenda, Allah anafurahia. Angalia mji wa Madina, watu wanapokuwa mathalan wameswali maghrib, mtu hamjui yule ambaye kwamba ni Muislamu mwenzake ameswali naye, lakini baada tu ya ile salamu anaondoka naye, anamshika mkono. Mtu hamjui Sheikh, maadamu ni Muislamu, maadamu ni ndugu yangu, wacha niende naye. Wallahi anakwenda anakula. Yawezekana ikawa siku hiyo umemchukua mtu ambaye jana hakula hata daku, na ikawa hajui wapi atakula, wapi atapata riziki. Wallahi umemchukua umekwenda kukaa naye, anakula chakula kilichokuwa kizuri kitamu.
Unafikiri ni dua gani atakuombea kwa Allah jalla fi'ala? Thawabu kama hizi hatuna haja nazo. Bal inna mujalasataka lilfuqarai walmasakin, bali wewe mwenye uwezo ukaamua kukaa na wale mafukara pamoja na maskini, wa khidmatahum, ukaamua kuwahudumia, kuwaandalia chakula kizuri kwa ajili ya kula, min anfa'i ma yakunu litarqiqi qalbika, ni miongoni mwa faida kubwa ya kuufanya huu moyo wako ufanye nini? Uwe laini. Kuna watu wana moyo mgumu, Sheikh. Chukueni mifano tu katika hizi siku za kawaida, nishamaliza hotuba yangu. Mtu anaweza kutokea from nowhere kama mnavyosema, akakuona una nuru ya Uislamu. Maana Waislamu simahum fi wujuhihim min athari as-sujud. Akakuona awe Muislamu asiwe Muislamu, lakini ni kiumbe mwenzako, amekuona. Salamu alaikum warahmatullah. Wa alaikum salam, hali yako Sheikh? Alhamdulillah. Wallahi ndugu yangu, tangu jana watoto wangu hawajatia kitu tumboni, wanashindia maji tu. Naomba ndugu yangu unisaidie angalau 200 kwa ajili ya watoto wangu kwenda kupata chakula. Angalia watu mioyo iliyokuwa migumu, kaswatul qalbi. Anaweza kumtukana yule fukara, anaweza kumtukana yule maskini, matusi makubwa makubwa. Ndugu zangu katika imani, wakati mwingine Mwenyezi Mungu hutoa mitihani kwa kupitia hawa mafukara na masikini, akaamua kumleta kwako kwa ile mali uliyokuwa nayo, akakutahini, akakupa mtihani ili ufaulu, akupe kheri kubwa ambayo iko mbele yako. Lakini wewe mwenyewe baada ya kuja yule mtu ambaye ni fukara mchafu mbele ya macho yako ukamfukuza, kumbe unapiga teke neema ya Allah ambayo ingekupa baada ya kumsaidia yule mtu. Ndugu zangu katika imani, wakati umekwenda na nilipewa wakati maalum, mtasamehe kwa sababu kawaida unapozungumza chakula cha moyo kina raha yake pia, lakini watu kama ingekuwa ni chakula cha mwili, kuna mapilau na mabiriani hapa, inna lillah, simalizi habari uko nayo. Lakini kwa ufupi, katika kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani kuna mambo mengi ambayo nimeyaacha, nimependa kuchukua yale machache kulingana na wakati. Tunatakiwa tuyafanyie kazi haya yale machache ambayo tuliyapata, na wallahi faida yake na ujira wake utakwenda kuupata amama Allahi subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma lil khulafai al-arba'a minhum Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa sairi sahabati ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din wansur juyushaka al-muslimin. Aqim as-salat.